Tena mtazamaji, shukran sana kwa kuendelea kuwa nasi. Tukigeukia mjadala wetu kwenye sehemu ya swala nyeti, wahudumu wa matatu wametishia kugoma iwapo serikali haitawaruhusu kuanza kubeba idadi kamili ya abiria kama awali. Aidha, kumekuwepo na mpango wa kuondoa magari yote ya uchukuzi wa umma kutoka katikati ya jiji kama mojawapo ya juhudi za kuzuia msongamano jijini. Mwanahabari wetu Emmanuel To alitafuta maoni ya baadhi ya Wakenya kuhusiana na masuala haya. Hebu kwa sasa tumpishe Emmanuel To.
Naam, asante sana. Ni kwamba kuna masuala makuu ambayo Wakenya wanazungumzia mitaani kuhusiana na kuhamisha maeneo ama vituo vya mabasi kutoka katikati mwa mji wa Nairobi na kupeleka nje. Kwa mfano, magari ambayo yatakuwa yanatokea upande wa barabara ya Waiyaki yatakuwa yanashukishia abiria pale katika eneo la Globe Cinema, na pia magari ya kutoka barabara ya Thika Road yatakuwa yanashukishia pale, na mengine ya kutoka barabara ya Lang'ata, Mombasa Road pamoja na Rongai yatakuwa yanashukishia abiria katika uwanja karibu pale na uwanja wa Uhuru Park katika eneo litakalojulikana kama Green Park. Kwa hivyo kuna mengi ambayo Wakenya wanazungumzia. Pia kuna swala la kuweza kubeba abiria katika mabasi ama magari ya uchukuzi 100%, kwa sababu hadi sasa tangu ugonjwa wa korona uweze kuanza, abiria wameweza kubebwa 60% hadi sasa, na najumuika na baadhi ya Wakenya hapa waweze kutupatia maoni yao, wanahisi vipi, ni wakati wa kuweza kurejesha 100% abiria ama vipi, ni sawa kuweza kuhamishia vituo vya mabasi nje ya mji na hadi sasa itakuwa vipi? Kwa hivyo karibu sana katika KTN News. Jina lako kwanza na utuambie maoni yako kwanza. Tuanze na swala la kubeba abiria 100%. Unahisi kwamba ni umefikia wakati huu ama tubakie katika 60%?
Mi kwa majina naitwa Ezekiel Yombaso. Upande ya kubeba matatu kuingia hapa town center, mimi kwa maoni yangu naona si vizuri, sababu hapa hii Nairobi imekuwa na jamu sana ya magari. So kuna kuanga na jamu sana. Hii mi naona kwa county government na government kuu ni vyema waweke hizo magari zisikuwe zinaingia town center.
Haya, kwa hivyo watu watakuwa wanashukishiwa nje nje kabisa. Wewe uko sawa kutembea kutoka tuseme Uhuru Park kuingia hadi mjini ama sehemu tofauti ile?
Maybe kama una mzigo wa unaweza chokesa wewe ama chocho, unaweza tembea. Unaweza tembea kuliko magari kuingia town center za matatu.
Okay. Na haya, alafu kuna wale wanasema wanataka kubeba 100% ya abiria venye ilikuwa kabla ya corona.
Matatu kuingia town center.
Wewe unahisi aje?
Mimi kwa wakati huu kuna hii corona na si vyema watu waanze kujaza watu kwa matatu ndani. Watu wacha wakae na kuwe na mtu akae na kuwe na space kwa matatu, watu wasikuwe wanachaswa kwa matatu juu wanaweza riski maisha kuambukizana ugonjwa.
Asante sana. Naomba nizungumze na mwingine, tueleze tu jina lako na kwanza tuanze na maoni ya kuhamishia vituo vya mabasi nje ya mji wa Nairobi. Unahisi vipi?
Kwa majina naitwa Rodney Luboga, mimi ni mkazi wa Nairobi. Katika suala la kuhamisha magari kutoka jiji la Nairobi, naamini kwamba serikali yetu ina mean well for us. Na that's why haiwezi kubali, na hata sisi wenyewe hatuwezi kubali kila mara na hizi msongamano za magari kuja kujaza town. Unajua ni vyema magari kama kuna specific designated place kwenye magari zinaweza wekwa, Wakenya watembee. Hata ni njia moja ya kufanya exercise pia. Ni poa pia watu watembee. Unajua tushazoea Nairobi, unashuka hapo kwa hivyo, unajua mara unashuka kwa gari kwa lift kidogo, tena unatoka kwa lift kwa gari nyumbani. At least watu wakae kidogo kando, wakishakaa kidogo kando, at least tuondoe msongamano wa magari katika town.
Okay.
NMS iko sawa.
Haya. Sasa tuzungumzie swala la kubeba abiria 100%. Kubeba abiria pomoni wajae kabisa, unahisi vipi?
Mimi kivyangu naona serikali isikubali hilo litendeke, kwa maana tunazidi kuona visa vya korona vikizidi kuongezeka, na njia moja ya Kucurb hii corona ni at least for social distancing. Na kama social distancing among the nini kwamba watu wasikongamane pamoja. Sasa jinsi vipi kutakuwa tena wenye magari wana claim kwamba yafaa tukuje pamoja? Na ukiangalia gari zenyewe hazina ventilation, hazina sanitizers, many of them they are flouting the rules. Tukubaliane kwamba tung'ang'ane wenyewe pamoja kwanza tu curb hizi visa vya corona, then vikishapungua kutoka hapo basi tunaweza kuamua kubebana jinsi tulivyokuwa.
Haya, wale wamiliki wanasema ya kwamba tunaona wanasiasa wanaendelea na kampeni, watu wanakusanyika kwa wingi, mbona wao mbona zile kampeni zisimamishwe na wanaendelea kupata hasara?
Two wrongs don't make a right. Hatuwezi kubali ati kwa sababu wanasiasa wanakongamana pamoja, pia sisi after all, hata wanasiasa wakikongamana pamoja, maisha ambayo wana affect ni yetu sisi ambao tunakimbia tukienda kwa hizo rallies. Wao watakaa kule juu, watajisanitize, watajifanyia vile vitu, lakini sisi wenyewe, sisi wananchi wa kawaida ndio tutakaoumia. Kwa hivyo mtu asikuje na excuse kwamba ati wanasiasa kwa sababu wanakongamana, sasa sisi basi yafaa pia tukongamane, si ndivyo? Nimeshukuru.
Naam, asante sana. Naomba nizungumze na mmoja wa mwisho hapa, tueleze jina lako na maoni yako.
Kwa majina anaitwa George Ogola, na kwa maoni yangu magari kuegezwa nje ya Nairobi naona ni jambo sawa, kwa sababu itasaidia kupunguza msongamano wa magari katikati ya jiji la Nairobi. Ya, alafu kwa hilo jambo lingine la swala la Korona, magari kubeba watu 60%, hilo ni jambo gumu kidogo, manake ni challenge ku make economic sense. Wakibeba 60% itabidi waongeze nauli, na pia hiyo itakuwa shida kidogo kwa watu kumudu. So kwa maoni yangu naweza sema wanafaa tu waruhusiwe wabebe 100%, kwa sababu tunavyojua asilimia 93%, asilimia 93 ni asymptomatic, ni wale watu wanaambukizwa lakini hawaonyeshi dalili za Korona.
93.
Lakini wale wazee kati yetu ndio wanafaa wakuwe protected, na wale pia wako na issue za diabetes na kadhalika. Lakini tukizingatia usafi, kuosha mikono, magari zisprayiwe kabla abiria waingie, naona wanaweza ruhusiwa kubeba 100%.
Asante sana.
Yeah.
Naam, asante sana mwenzangu. Kama unavyosikia wanasema kwamba ni hisia mseto hapa, manake wengine wanaunga mkono masuala ya kuhamisha vituo vya mabasi kupeleka nje ya mji, wengine wanapinga, na pia swala la kubeba 100% ya abiria, wengi wanaendelea kutoa na kutoa maoni tofauti kuhusiana na jambo hili, na kwamba ni swala ambalo bado litazungumziwa kwa kina, manake ni swala ambalo litaweza kuathiri shughuli zote zitakazokuwa zikiendelea hapa katikati mwa mji wa Nairobi na katika taifa zima la Kenya. Kwa hivyo mwezi huu wa Novemba ni mwezi ambao mamlaka ya kuweza kuendeleza shughuli za hapa Nairobi NMS iliweza kusema ya kwamba itaanzisha mpango huo wa kuweza kuhamishia vituo vya mabasi nje ya mji, na takriban vituo 6 kwa sasa zinaendelea kutengenezwa nje ya mji kuweza kuhakikisha kwamba magari ya kubeba abiria yanashukisha abiria nje. Na pia walisema kwamba kuna gari moshi ambazo ama matreni ambazo itakuwa zikikaribia na kuja mjini na kubeba abiria kutoka katika vituo hivyo na kuwafikisha katika maeneo yao ya kibiashara ama ya kikazi. Kwa hivyo ni hayo tu, na kurejesha moja kwa moja hadi studioni.
Shukran sana Emmanuel To kwa taarifa hiyo kuntu kuambatana na hisia za Wakenya kuhusu janga hili la Korona, jinsi ambavyo limeathiri sekta ya uchukuzi na vile vile kuhamishwa kwa magari ya uchukuzi kutoka katikati mwa jiji. Sasa hivi tuko naye Kushan Mushiri. Mtazamaji, awali tumekuuliza, je, matatu ziruhusiwe kubeba idadi kamili ya abiria kama awali? Asilimia 39 kufikia sasa mnasema ndio, asilimia 52 mnasema la, asilimia 3 mnasema hamna uhakika na asilimia 6 mnasema kwamba hamjali. Letoya Johnston unauliza, mbona magari yaruhusiwa kubeba idadi kamili ya watu wakati huu ambapo Korona visa vinazidi kuongezeka? Ayo Bilshan anasema sekta zote zimeathirika, tufuate maagizo ya MOH, itabidi tuvumilie hadi janga hili liishe. Davis Sanix Opanda ameanza kwa kucheka. Anasema kwani matatu zinabeba watu wangapi? KTN wacheni kujifanya mjui. In that sector things are normal.
Haya, mwingine Karigishana anasema kuna starehe ya kuketi mwenyewe kwa kiti ya watu wawili, lakini fare hiking ndio shida tu. Waruhusu tiketi kama kitambo, sababu hiyo 1 meter kwa matatu hata ibebe nusu haikuangi. Tuambiane tu ukweli. Nisome nyingine, Koech Ronald kutoka Kabarnet anasema matatu wazingatie mikakati iliyowekwa na Wizara ya Afya kuepuka janga la Korona. Tutakuwa tukisoma kauli zaidi. Sasa hivi tumsikize Kushan Mushiri ambaye ni mwenyekiti wa muungano wa wahudumu wa matatu na bodaboda. Shukrani sana kwa kuwa nasi. Umesikiza kauli ambazo zimetolewa. Kwanza kabisa tuambie mmefikia wapi kuambatana na tishio ambalo lilikuwepo awali la kuweka mgomo endapo masharti hayatalegezwa katika sekta ya uchukuzi?
Asante sana Zubeida, nashukuru. Ningependa kusema ya kwamba other than vile ilikuwa imeambiwa ya kwamba kuna tishio la mgomo, hatukutishia mgomo. Ile kitu tulisema ni ya kwamba within siku 7 zikiisha, kama hatujaketi na serikali tukakubaliana either ndege na trains zibebe 60% kama sisi tungeanzia immediately hata sisi kubeba 100% of the capacity. Lakini ningependa pia kukuambia kwamba na kuambia Wakenya, tangu hiyo wakati tumekuwa tukikutana na NTSA ambaye ni Bwana Wanjau, na tumekutana na Mr. Peter Kariuki ambaye tumekuwa na komiti ambayo ilitengenezwa under the instructions of Major General Badi, and the conversation has started. And mambo ambao walikuwa wanasema ni kwamba they can, as much as we want to allow, tunafaa hata sisi kama Wakenya tuangalie na tuone ya kwamba the most of the countries have started locking down again. And then pia tuangalie ya kwamba some of the requirements zenye ndege na trains zimepatiwa, most of them, like now if I can, kama naweza zisoma, walikuwa wamesema for us to resume we must say that lazima tuhakikishe kuwa ile maneno ya sanitization iko, enhanced air circulation and ventilation, including installation of HEPA filters specific for viral filtration, enhanced risk communication through the journey, maintenance of manifest. So ukiangalia some of these things zile tulikuwa tunaambiwa, tunaona kwa kweli zingine zinaweza kuwa shida, especially the manifest na hiyo HEPA wanasema tuweke. So we are in agreement that we continue with the discussion, and actually NMS through Mr.
Kiswahili tafadhali, Kiswahili.
Peter Kariuki na and our yes. Yeah. Na NMS imeungana pamoja na Mr. Peter Kariuki na NTSA. Tuna keti kesho, of which tutaweza kuongea na kujua a way forward. Pia the interior wamekuwa in contact with us au na pia tutakuwa tukizungumzia hiyo maneno. So for now naweza sema ya kwamba hiyo mgomo imesitishwa, hakuna mgomo kama vile walisema. So sisi tutaendelea, lakini kwa sasa tunashukuru Bwana Badi kwa kuingilia hii maneno na NTSA ndio tuweze kuzungumza na kuelewana ile njia mwafaka, kwa sababu hata sisi tunaudhika tukiangalia wanasiasa vile wanaenda kufanya mikutano, hakuna social distance, hakuna hiyo maneno yote tunaambiwa, lakini kwa matatu tu hii maneno inasukumwa. Lakini kama Wakenya pia sisi tunaangalia maisha yetu na tunasema tunafaa kuongea, tuangalie njia mwafaka yenye tutafanya biashara na at the same time tulinde maisha ya Wakenya wenzetu.
Naam, hebu sikiza kauli hizi. James Omwange kutoka Igare anasema kwa maoni yangu wasirudishe hali ya kawaida katika sekta ya uchukuzi. Mwingine anasema hapana, kwanza wamepuuza sana social distance, hawana sanitizers, hawazingatii sheria kabisa. Ni Elton Wasike. Mwingine anasema KTN, napendelea hali irudi kawaida ila tu chini ya sheria ya afya. Ni Egesa akiwa Busia.
Wengi wamekuwa wakilalamika kwamba sekta ya uchukuzi imepuuza kabisa masharti ambayo yanawekwa na Wizara ya Afya, na ndiposa wengi hawataki hali ya kawaida iregeshwe katika sekta ya uchukuzi. Maoni yako ni yapi? Mbona mmeshindwa kuzingatia baadhi ya haya masharti? Ni kushindwa au ni kukataa?
Kusema kweli, watu hawafai kunyosha kidole cha lawama kwa matatu. Kwa sababu ukiangalia vilabu zimejaa, kanisa ziko pomoni, zimejaa kabisa. Ukiangalia pande hii ingine ya rallies zenye wanasiasa wanafanya, hakuna maneno kama social distance pale. Kwa hivyo tusiseme ya kwamba wana matatu wamepuuzilia. Hii ni kitu ambayo imepuuziliwa na kila mtu kama kuna kupuuzilia, lakini kama wana matatu naweza kuhakikishia kwamba social distance inaendelea kwa matatu zetu, ambayo tunaumia sana kwa sababu ukienda kwa sehemu zingine hiyo masharti haifuatwi. Actually, kama unaweza niuliza, wale watu ambao wanafuata hizi maagizo ni wana matatu na wana matatu peke yake. Kwa hivyo sisi hata tunafaa kupewa hongera.
Unajikanganya mwenyewe.
Kwa nini?
Unajikanganya kwa sababu unasema kwamba mnazingatia, mpande mwingine unasema wengine mbona hawazingatii. Sasa mnazingatia au hamzingatii? Utanijibu muda usiokuwa mrefu, tupate mapumziko kisha tutarudi.
Sisi kama wana matatu tunazingatia.
Kidogo tu tutarudi nao utatujibia swali hilo. Usiende mbali mtazamaji.
This is KTN News.
Tonight on the Great Kenyan Bake Off.
Nayo nayo, hapa na hapa.
It's the first of two dessert weeks, and Heat 1 are about to face an interesting twist in the technical that will really test their taste buds.
It's going to be fun.
Don't miss the fun as the bakers put their best construction skills on display
Instincts.
to create a very colorful showstopper.
I'm so tired. Oh.
The Great Kenyan Bake Off, brought to you by Unga Limited, inspiring a nation to bake.
Ninamwamini Mungu Baba Mwenyezi, muumba wa mbingu na dunia, na Yesu Kristo mwana wake wa pekee, Bwana wetu, aliyetoa mwili kwa tendo la Roho Mtakatifu, akazaliwa na Bikira Maria, akateswa zamani za Pontio Pilato, akasulubiwa, akafa, akazikwa, akashuka kuzimuni mwa wafu, akafufuka katika wafu siku ya tatu, akapanda mbinguni, anakaa mkono wa kuume wa Mungu Baba Mwenyezi, ndipo atakuja tena kuhukumu wazima na wafu. Ninamwamini Roho Mtakatifu, kanisa la Kristo takatifu, ushirika wa watakatifu, ondoleo la dhambi, ufufuko wa mwili na uzima wa milele. Amina.
Kupata Skiza tune ya Imani ya Mitume, bonyeza *811*914#.
Week in your Nairobian newspaper, we give you stories of the thrills and risks of chasing police skirts. Aisha Jumwa says no to salty bathwater in police cells. Old mamas rocking the cradle in more ways than you would imagine. Why Digo elders want to kill cows on Likoni Bridge. Also, find out why Nelson is always having problems. Maybe it's in the name. For these and many more stories, grab a copy of your favorite newspaper, The Nairobian, to make your week an interesting one. The Nairobian. We know where you live. We value your feedback and welcome any comments, queries, or complaints regarding our news content. You can get in touch with us on SMS 22155, call 0719 012 450, or you can send us a letter on Post Office Box 30080-00100, or deliver it to our offices at Standard Group Centre, Mombasa Road, Nairobi.
This is KTN News.
The report seeks to ensure that no one is left behind by creating shared prosperity.
Rais Uhuru Kenyatta na kiongozi wa ODM Raila Odinga wajiunga na wabunge na maseneta huko Naivasha kuafikia kuiunga mkono ripoti ya BBI.
They have overwhelmed the three hospitals, Nairobi Hospital, Aga Khan Hospital, perhaps MP Shah as well.
Hospitali za humu nchini zaendelea kujitahidi kupambana na maambukizi ya homa ya korona, huku changamoto zikiendelea kujitokeza.
Mchakato mzima wa uchaguzi uligubikwa na ubakwaji mkubwa wa demokrasia.
Nchini Tanzania, chama cha CUF chakataa matokeo ya uchaguzi wa urais, huku jeshi likizima jaribio la maandamano.
Musitishwe.
Na mchango wa viongozi wa kutetea maslahi ya wafanyikazi ndiyo tunaangazia leo kwenye makala ya Mirathi ya Siasa.
This is KTN News.
Karibu tena mtazamaji, shukran sana kwa kuendelea kwa nasi kwenye jukwaa la KTN. Maina Kemboi akiwa Eldoret anasema naamini kurudisha sekta ya matatu maana hawapati faida wakibeba watu wachache. Mwingine hapa question moja hapa amekwambia usitaje baa. Labda naona ukitaja baa zitafungwa tena. Mwingine anasema Franklin Azusa anasema hongera dada, shukran sana. Mwingine anasema welcome back Zubeida, tumekumiss sana, asante sana. Hakim Ziyech anasema pia ifikapo jioni magari hukosa kwa wingi, chanzo chake hatujui. Pia hii huchangia nauli kupanda na kufaidi sekta ya uchukuzi pakubwa. Pia kuna taarifa matatu zaweza anza mgomo, serikali inafaa kukaa chini na viongozi wa sekta hii na kutafuta suluhisho. Karibu tena jukwaa la KTN, shukran sana. Na nadhani hilo mwenyekiti wao Kushan amelitajia akasema hakuna mgomo, mikutano inaendelea. Kushan, nilikukatiza. Unajua pia ulinikanganya kwa sababu nilipouliza hili swali ukasema kwamba si watu wengine wamejaa pomoni, hawazingatii social distancing, kisha ukasema matatu zinazingatia, lakini Wakenya wanasema kwamba hamzingatii.
Ndio. Ndio.
Msema kweli ni nani?
Msema kweli ni sisi, kwa sababu sisi ndio hii maneno imeathiri kwa mfuko. Ndio maana tuko na hiyo kilio ambayo kilio tulileta mbele na serikali ikaweza kusikia kilio yetu. Hata PS aliweza kutujibu, PS wa transport, na ndio mazungumzo ikaanza. Otherwise, kama hatungekuwa tunazingatia hizo sheria na kanuni, hatungekuwa tunalalamika. Ndio maana tulikuwa tumesema kama hawatatusikiza kutoka kesho tulikuwa tuanze kubeba 100%. Lakini kwa sasa, kwa sababu mazungumzo imeanza, sisi tunasema wacha tuzungumze kwanza, alafu tutapeana mwelekeo baadaye.
Lakini mimi mwenyewe siwezi kusema kwamba natumia wakati wote magari ya uchukuzi, lakini taarifa ambazo zimeangaziwa wakati wote ni kwamba magari yanajaa pomoni kama ilivyokuwa awali. Sanitizers hazitumiki. Kuna mmoja hapa amesema kwamba tangu hata korona ianze mmepuuza sana haya mambo ya social distancing, wanaingia kwenye matatu bila hata sanitizer. Kwa hivyo hata mikutano hii inapoendelea, endapo masharti ambayo yamewekwa kwa taifa zima, kwa ulimwengu mzima, hayawezi kuzingatiwa jinsi ambavyo inastahili, kuna haja ya kuwa na haya mazungumzo kweli, endapo mambo madogo hayazingatiwi kwa sasa hivi?
Wacha nikuambie Zubeida, ile shida iko Kenya hii, wale watu huwa wanapiga kelele mingi sana kuhusu wana matatu ni wale watu hawana matatu. Unakuja mpaka kwa vyama zetu za matatu, unakuta iko watu hawana gari, hawana baiskeli, hawana pikipiki, lakini hao ndio wanataka kutusimamia kama wenye magari. Hii maneno unasikia ya kwamba hatufuati, sisi na kuhakikishia tunafuata kabisa, na kama kuna mahali ambaye inafuatwa hizi sheria ni kwa matatu, kwa sababu polisi wako pale. Akikukamata ukiwa umepitisha mtu mmoja tu, hiyo ni 10,000 imeenda. Kwa hivyo sisi hata kama labda kuna wale hawangependa kuzingatia, wanazingatia kwa sababu sheria iko na sisi. Lakini kwa hii mikutano ya siasa, nani atashika watu? Kwa hivyo sisi tunazingatia kwa lazima, na ndio tulikuwa tumesema kama hawatatusikiza wafungue kama sekta zingine, tutafanya kwa lazima. Kwa hivyo hii watu unasikia wakisema ni kama ile maneno ya jamu.
Unaona kila wakati jam ikiongelewa wanaongelea matatu. Matatu inabeba watu 50, personal inabeba mtu mmoja ama wawili, lakini ikifika kuondoa jam tunaondoa matatu. Kweli kweli ni mahesabu gani tunafanya? Inaonekana iko watu wapige hesabu ile nafaa, na ndio tunashukuru NMS na NTSA kwa saa hii kwa sababu ya kukubali kuongea na sisi, hata kwa hii maneno ya kuondoa town yenye nimesikia wakizungumzia hiyo maneno kwa saa hii. Kuna vile NMS wamesema kwanza wamalize mahali wanajenga. Iko komiti tulitengeneza ambapo tulifanya uchaguzi wa wenye magari, tulienda pale Green Park, watu wakachaguana kulingana na routes, na tulipofanya mkutano juzi tulikubaliana ya kwamba tutahama watakapomaliza. So mimi hata nashukuru sana kwa sababu ile uongozi uko pale NMS wanatusikiza, sio kama zile regime za zamani ambayo walikuwa wanalazimisha watu wa matatu, hawakuwa wanatuheshimu, walikuwa wanasema tu lazima mtoke mfanye hivi, lakini kwa saa hii tunaona andabadi maneno imebadilika. The government is wanatu engage, wanatuhusisha kwa mipango. Kama sasa tulienda pale wakatuonyesha na wakatuambia yenyewe hakujakamilika, wakatuambia basi tulikuwa tuondoke kesho, lakini wakasema sasa gojeeni tumalize hii mjengo, tumalize hii, alafu baadaye tutamhamishia hapa. Kwa hivyo tunafurahia serikali inapotuhusisha na tunashukuru. Hata sijui huyu Bwana Badi alikuwa wapi.
Kuna mmoja anasema katika baa tunakaa kila mtu siti yake na imesanitiziwa. Je, matatu huwa mnapiga dawa magari baada ya muda gani? Baada ya kubeba abiria?
Mimi nakuhakikishia mimi ni chairman, kabla nikuwe national chairman wa Matatu and Boda Boda Operators Federation, mimi pia ni chairman ya sacco yetu, ya company yetu inayo transport watu kutoka Thika kuja Nairobi. Na nakuhakikishia kila siku tunafanya hiyo kusanitize, kila siku tuna sanitize, na hizo dawa tunatumia ni zile zimepitishwa na serikali. Kwa hivyo gari nakuhakikishia tuna sanitize.
Kwa hivyo ni mara moja kwa siku.
Sijasema ni mara moja. Nakwambia kila siku we do the sanitize, kusanitize zile magari zetu kila siku, hakuna siku inaruka.
Lakini kila siku
Kwa hivyo sisi tuna comply.
kumaanisha kwamba mnapiga kila siku. Mimi naelewa kwamba ni mara moja kwa siku.
Yes.
Mimi nimeuliza baada ya tuseme gari imebeba abiria kutoka Thika kuja mjini, mnapiga dawa baada ya kabla ya gari hilo kurudi Thika
Hapana. Ndio
mara ngapi kwa siku?
kabisa, na nakuinvite ukuje uangalie, utaona sisi tunapiga kila trip tunapiga dawa.
Kwa hivyo mnapigia wapi hizo dawa?
Yes.
Katika vituo au maeneo gani?
Iko watu tumepatia hiyo kazi, SACCOS na companies. Iko watu wanafanya hiyo kazi ya kufumigate hizo gari na kuhakikisha they are in good standard.
Naam, kwa hivyo katika mazungumzo ambayo yatafanyika kesho, ni vitu gani ambavyo mnaenda kuvijadili? Ni mambo gani ambayo mngependa? Kwa sababu wengi wametaja kwamba wakati huu si mwafaka kwa hali ya kawaida kurudi kutokana na ongezeko la maambukizi. Ni mambo gani ambayo mnaenda kuyajadili hapo kesho?
Hata kwa zile grupu zetu za mitandao tunaona kuna wenzetu pia wanasema hii wakati kwanza vile hii ugonjwa inaongezeka tunaweza gojea kidogo. Kuna wale wanasema tunafaa tuendelee kwa sababu kila sekta imefungua. Lakini sana sana ile kitu tunataka kujadili ni hii masuala ya NTSA kwenda kutufungia portal zetu. Kwa hivyo unakuta ya kwamba hatuwezi zingatia sheria vile inafaa kwa sababu wamefunga. Kwa hivyo tunataka kujua kwa nini. Na nashukuru hata kama NMS haihusiki direct na hiyo maneno, imeweza kutufungulia njia kwa mahali kulikuwa kumefungwa kwa NTSA, kwa serikali kuu huku, kwa interior na kwa transport, ndio tuweze kuzungumza nao viongozi, na hata kesho watakuwa.
Naam.
Kwa hivyo mi naona maneno inaendelea vizuri, lakini kwa hii maneno ya poto, hiyo ndio sasa shida, hapo ndio tuko na shida sisi.
Naam, shukran sana Kushan Mushiri ametoa hakikisho kwako kwamba hakuna mgomo ambao utafanyika, mikutano inaendelea, kuondolewa kwa magari katikati mwa jiji bado mazungumzo yanaendelea. Mmoja anasema matatu na baa nyingi ni za maaskari na hakuna kuulizwa. Mwingine anasema Zubeida, sisi wananchi tunatii, lakini makanga anajaza gari, ukiongea unashukishwa.
Mwingine anasema kutoa matatu kwa town sio poa, cause kuna wazee hawawezi tembea, ni kuzeeka, hiyo ni kutupea jobu ingine, ama tao ni wadoz peke yao ndio watakuwa wanaingia. Shukran sana mtazamaji kwa kufaulisha kipindi hiki cha kwanza cha Jukwaa la KTN tangu kipindi cha Korona. Tunasema asante sana. Tutakutana tena kesho Mungu akitujalia. Ali Manzu yuko studioni na taarifa za KTN leo. Nampisha sasa hivi atupashe na taarifa ambazo zimegonga vichwa vya habari. Jina langu ni Zubeida Koome, kwa niaba ya wote nasema asante sana kwa heri.